Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania katika uwanja wa CCM Kirumba majira ya saa 10 jioni siku ya Jumapili. Ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Kagera Sugar wakiwaalika machampions ama timu ambayo inakwenda kushiriki hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kutokea nchini Tanzania, yani Yanga Sports Club. Kuelekea katika mchezo huu tunaona klabu ya soka ya Kagera Sugar wameweza kukamia kweli kweli na kula kiapo na kusema kwamba katika mchezo huu watakwenda kuchukua alama tatu mbele ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Lakini kumbukwe mpaka sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, Yanga wakiwa wamecheza michezo 8, na katika michezo hiyo 8 ambayo Yanga Sports Club wamefanikiwa kucheza, basi wameshinda michezo 6 na kutoa sare michezo miwili. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club mpaka sasa ndio timu pekee ambayo haijapoteza mchezo wowote kunako ligi kuu ya NBC na wapo kileleni wakiwa na alama 20. Lakini kwa upande wa Kagera Sugar wao wako nafasi ya 12 wakiwa na alama 11 kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na kwa upande mwingine kuelekea katika mchezo huu head to head, yani Kagera Sugar pamoja na Young Africa wamekutana mara 14, na katika mara 14 hizo Yanga ameshinda mara 12 huku sare ikiwa ni mchezo mmoja na Kagera kushinda mchezo mmoja. Na msimu uliomalizika walikutana mara mbili, yani msimu wa mwaka 2021-22, na Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi mechi zote. Katika mechi ya ufunguzi kabisa mwa ligi hiyo Yanga alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, huku mechi ya marejeano katika jiji la Dar es Salaam Yanga akafanikiwa kuifunga Kagera Sugar bao 3-0. Sasa kuelekea katika mchezo huu kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Sports Club Profesa Nabi Mohamed Nabi ameweza kukitangaza kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza katika mchezo huu, kwa sababu Yanga ikumbukwe imetoka kuwaondosha Klabu Africain kutokea Tunisia wakiwa nyumbani. Sasa kwa upande mwingine ifahamike, hii ndio orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga ambao watakwenda kuanza katika mchezo huu dhidi ya Kagera Sugar. Kama kawaida, basi golini atakwenda kuanza Djigui Diarra, the screen protector, miongoni mwa wachezaji ambao wana kiwango bora sana anaposimama langoni, basi footwork yake, yani kutumia mguu wake, basi anatumia vizuri kweli kweli. Lakini kwa upande wa wachezaji wale mabeki wanne, kwa sababu Yanga wanakuja na mfumo wa 4-2-3-1, mabeki wanne wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kama ifuatavyo. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Kibwana Shomari, huku fullback namba 3 atakwenda kuanza Joyce Lomalisa Mutambala, na mabeki wa katikati namba 4 ni Dickson Job the Shark, huku namba 5 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Yannick Bangala Litombo, na viungo wa juu wawili ndani double pivot namba 6 namba 8. Namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalidi Aucho, huku namba 8 wake atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Ishwaboy Babu Kaju, miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na performance kubwa sana kule Tunisia na leo kutangazwa kama kuwa mchezaji bora wa mchezo huo. Lakini kwa upande wa namba 10 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Faisal Salum au maarufu kwa jina la Fei Toto, kwa sababu Stephane Aziz Ki ameweza kufungiwa michezo mitatu kuto kuitumikia klabu hiyo kwa kosa la kuto kuingia uwanjani katika Kariakoo Derby. Kwa hiyo nambari 10 ni Faisal Salum au maarufu kwa jina la Fei Toto, huku namba 7 akienda kuanza Bernard Morrison na nambari 11 ni Jesus Ducapel Moloko aka 47. Na kwa upande wa striker, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Yanga ambaye atakwenda kuanza ni Fiston Kalala Mayele. Hicho ndicho kikosi cha kwanza cha Yanga Sports Club mbele ya Kagera Sugar. E bwana, kama unaamini Yanga atakwenda kupata ushindi katika mchezo huu, hebu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment. Kwa upande wako unaitakia Yanga ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.